Ni kwa cheche za maneno zinatarajiwa bungeni wakati mazungumzo ya upatanisho yatakapowasilishwa humo bungeni.
Hii ni baada ya jopo la wanachama 10 wakiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah kukubaliana kuwasilisha hoja katika bunge la seneti na bunge la taifa kurasimisha kamati ya mazungumzo.
Na jinsi Abdiaziz Hashim anavyotuarifu, kamati ya kiufundi ya mirengo miwili ya kisiasa bado hazijafikiana kuhusu ajenda ya mazungumzo hayo.
Mazungumzo baina ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya na ule wa Kenya Kwanza yalirejelewa leo, huku mirengo hiyo miwili ya kisiasa ikitarajiwa kutoa ajenda ya mkutano huo. Wenyekiti wenza wa mazungumzo hayo Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper na kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah walisema kwamba yapo masuala tofauti ambayo yanahitaji kuainishwa kabla ya mazungumzo hayo kuanza.
The teams are actually going to synchronize the agenda. And I'd started by saying as far as Azimio la Umoja One Kenya is concerned, our teams have been ready. But I think that our friends are also now ready, and we want them to engage so that they can look, as you remember, both sides had their set of agendas, and it's important they get synchronized. And that we leave to the technical team to be able to provide the way forward. Once that is agreed, I think we'll be on our way.
Beginning with an introduction of our two technical teams from both the Kenya Kwanza Coalition and the Azimio One Kenya Alliance, whom we have just introduced. And this is a team that will be backing us up in the dialogue team. We shall be briefing them as much as we have individually briefed our teams. We now want to brief them on what our expectations as a team are to help us realize the objectives that we have out of this dialogue team in the quickest time possible.
Muungano wa Azimio ulikariri kuwa uko ngangari kuhakikisha kuwa gharama ya juu ya maisha, uhusishwaji na matumizi ya nguvu zaidi miongoni mwa maafisa wa polisi wakati wa maandamano dhidi ya serikali ni masuala yatakayohusishwa katika mazungumzo hayo, kauli ambayo mrengo wa Kenya Kwanza unapinga.
We have also indicated that we are here to engage in good faith, in line with our laws and our constitution, and we want to believe we are all here in the interest of the Kenyan people and the Kenyan state. Therefore, we shall be engaging in that dialogue process, which now formally begins.
A matter that we actually canvassed briefly last time, because like you, other interested Kenyans felt they could present memorandum. It's an issue for us to discuss as a team and then let you know the way forward. Thank you.
Kundi hilo litakaloshiriki kwenye mazungumzo hayo ya pande mbili limewapa kiongozi wa wengi wa bunge la taifa Kimani Ichung'wah na mwenzake wa wachache Opiyo Wandayi jukumu la kuwasilisha hoja ili kuhalalisha jopo la wanachama 10 watakaohusika kwenye mazungumzo hayo bungeni. Mazungumzo hayo yataendelea siku ya Jumatatu wiki ijayo. Kinachosalia sasa ni iwapo Azimio na Kenya Kwanza watakubaliana kwa maridhiano na ajenda watakayozungumzia hivi karibuni. Abdiaziz Hashim kutoka ukumbi wa Bomas, Darubini.